Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King.
Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.
This is Tujadiliane.
Swadakta, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Leo tena tumekutana tena kwenye mada zetu tu ambazo tumekuwa tukizileta hapa ili kuweza kuzijadili kwa pamoja, na mada zenyewe sio nyingine bali ni This is Tujadiliane. E bwana, leo anko mijadala ni na nini? Kwa kweli sina furaha hata kidogo kutokana na hili ambalo limetokea katika jamii zetu. Siwezi nikawa na furaha nalo hata kidogo. Ni jambo gani hilo? Ngoja kwanza ninoe sauti, maana hapana, hii hali sio. Nianze kwanza kwa kuuliza, hivi wewe ndugu yangu ambaye Mungu kakupatia viungo vyote, hauna ulemavu wa aina yeyote, kwa nini una nafsi ya kujiona na kuona kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwenye ulemavu? Mtu mwenye ulemavu unamuona kama vile sio binadamu. Tuanzie hapo. Kwa nini? Kwa nini haya mambo nayazungumza, wapenzi watazamaji? Kuna kisa ambacho kinaendelea kufukuta kwenye magari mbalimbali na kwenye sehemu mbalimbali, hata kama ziwe za starehe na baadhi ya sehemu. Nikianzia kwanza kwenye nyumba za starehe. Kwa kweli ni mengi ambayo watu wenye ulemavu yanawakuta. Mojawapo, mtu mwenye ulemavu anaweza akatoka sehemu alikotoka, anahitaji kujipumzisha, pengine labda kuna mtu ambaye anamuongoza, lakini wakishamuona tu kwamba anaongozwa, yani akishaonekana tu kwamba anaongozwa, tayari yule mhudumu wa nyumba za starehe, yani nikimaanisha guest, nyumba za wageni wanaita wengine, lakini mi napenda sana kuziita nyumba za starehe kwa sababu machafu yote yanafanyikia humo. Kwa sababu kama ni nyumba za wageni, hata wewe unaweza ukajenga nyumba yako na ukaiweka kwamba hii itakuwa ni nyumba ya wageni, wageni wakija wanaingia. Kwa hiyo niseme hizo ni nyumba za starehe kwa nani hii yangu, lakini mimi mwenyewe ninavyoona iko hivyo. Lakini kisha muona kwamba huyu mtu mwenye ulemavu kashikwa mkono na huyu, moja kwa moja ana uwezo wa kusema kwamba hapa vyumba havipo, wakati yule mtu ambaye anamweskoti huyu mwenye ulemavu anaviona vyumba vipo, na wakijaribu kuulizia kwamba ni mbona sehemu gani ambapo kuna Nyumba za wageni wanaonyeshwa hapo, nendeni, vyumba vipo, na inakuwa kabisa ni mida kama ya saa 4 hivi asubuhi, saa 3, maanake muda huo tayari maanake vyumba vinakuwepo, kwa sababu kuna watu ambao watakuwa wameshaanza kuondoka, yani huwezi ukakuta gesti imejaa, lakini ikifika pale wanaanza kukuambia oh, vyumba hamna, yani mradi tu wakuone kwamba wewe ni mtu mwenye ulemavu, wanakuambia vyumba vimeisha. Je, nyinyi mnafikiria kwamba mtu mwenye ulemavu akija moja kwa moja anakuja bure, kwamba hatokulipa au inakuwaje? Hilo ni moja. Lakini mbili, tunaangalia mpaka kwenye madaradara yetu haya. Daradara zetu hizi zimekuwa zikiwakataa watu wenye ulemavu. Yaani akishaona tu kwamba mtu mwenye ulemavu ndiye ambaye anatembea pengine na white cane yake, anataka kwenda kupanda daradara hiyo, tayari unasikia konda anaanza kugonga gonga gari, anaanza kusema tembea tembea tembea, yaani ili tu asiweze kuingia ndani ya hilo gari. Kweli. Na tukija humu humu kwenye madaradara yetu haya, unakuta mtu anataka kushuka sasa, anataka aondoke. Amefika kwenye kituo ambacho yeye anaona hapo ndio mwisho wake. Sasa yeye akitaka kushuka tayari sasa ametoka kwenye siti. Haya, mtu mwenye ulemavu ameenda amesimama. Baada ya kufika pale, yeye anashuka tayari. Kuna mtu mwingine ambaye anapokuwa amesimama, yeye sasa yule ambaye ni hana ulemavu sasa anaenda moja kwa moja na anataka kukalia ile siti. Akitokea mwingine akianza kumwambia, wewe mpishe huyu, huyu ni mtu mwenye ulemavu, angalau aweze kukaa. Wewe unaweza ukasimama, unakuja kusikia anaanza kusema, ah, bwana na sisi wengine tunachoka bwana. Na sisi wengine tunachoka, kwani sisi wenyewe hatuna miguu? Mwenye ulemavu ana miguu, ana miguu ya kuweza kusimama, hata mimi nina uwezo. Yeye mwenyewe, kwani mtu mwenye ulemavu yuko kama nani? Si kama mimi tu. Sasa mpishe, wewe una namna ambavyo wewe unaweza ukashika hata chuma hata chochote kile. Hasa watu wenye ulemavu wa macho nakuta uwezo hata mfano anaweza akawa amepanda daradara hiyo, alafu juu kile chuma asikione kwa wepesi zaidi, kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu wa macho akawa ameshikilia siti. Kumbe chuma kile cha kukamata lile bomba lipo upande mmoja. Sasa anapoenda kwenda kukamata lile bomba, anakuwa tu anashika huku juu kwenye ceiling board afu halioni. Sasa pale anaamua kushika siti, kumbe lile bomba liko nyuma yake. Sasa panapopatikana katika zile siti alizozishika, ukapatikana siti moja, mtu mmoja ametoka. Yule mtu ambaye hana ulemavu wa aina yoyote ndo anakuja anakaa pale. Akishakuja kukaa pale, akiambiwa na wenzake anaanza kukasirika. Kwani mwenye ulemavu yeye ni nani? Hata mimi mwenyewe si niko kama yeye. Akiambiwa una uwezo wa kukamata hata bomba hilo wewe unaliona, mwenzio halioni, kwenda ameshikilia siti. Kuna siti nyingine nakuta zinanepanepa zilishaga haribika, kwa hiyo bado anaweza kaanguka. Bwana, yeye alivyo na mimi nilivyo ni hivyo hivyo. Sasa je, ambacho nataka tukijadili hapa kwa mkasa mrefu huu ambao nimejaribu kuwaelezea ni je, mnaona hii hali ni sahihi kweli kumwacha mtu mwenye ulemavu anahangaika ashike wapi, na yule mtu ambaye hana ulemavu anaamua kukaa? Yaani ni sahihi mtu mwenye ulemavu kwenda amesimama kwenye gari na mtu ambaye hana ulemavu awe amekaa? Kuna usahihi wowote juu ya swala hili? Je, nyinyi mnaonaje? Basi unaweza ukatupia komenti yako kama ilivyo kawaida kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Baba Sam the King Tanzania, pamoja na hapa kwenye chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, pia kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Mimi ni Anko Mijadala ambaye nimekuletea mijadala hii ili tuendelee kuijadili kwa pamoja ili tuweze kupata suluhisho la hili swala. Kabla sijaondoka, ninawaachia Ushauri, ninyi watu ambao hamna ulemavu wa aina yeyote, kumbuka huyu mtu mwenye ulemavu wewe unayemkataa asiingie kwenye roji yako, asiingie kwenye daradara yako. Kesho na kesho kutwa wewe mwenyewe mwenye kuhudumia hiyo roji, kuhudumia hilo gari, wewe leo hii ni konda, lakini kesho unaweza ukawa kama yeye na ukakamatia fimbo na ukaanza kutembea na wewe unahitaji msaada wa kuvushwa barabara kama namna jinsi anavyovushwa yeye. Inabidi mkae mtafakari. Mtu mwenye ulemavu ni mtu kama wewe. Hebu muone kama namna jinsi unavyojiona wewe, na ukimuona anahitaji kuvuka, mvushe. Tena ikiwezekana uwe rafiki yake. Haya mambo ya kutengana tengana na kunyanyapaana, utamnyanyapaa leo, lakini kesho anaweza kakunyanyapaa wewe kwa uwezo alionao. Unamnyanyapaa yeye leo, kesho naona unaweza ukanyanyapaliwa na ukakosa hata msaada wa nani akusaidie. Kila mtu naona anakunyanyapaa kwa sababu ulimuona hafai, hali ya kwamba haujui leo yako ni ya hivyo. Je, kesho yako itakuwaje? Mimi ni Anko Mijadala, huo ni ushauri wangu. Niwaage tu niseme kwaherini kwa sasa.
This is Tujadiliane. Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko Mijadala. Hapa nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane.